Praise God. Praise God, church.
Amen.
Okay, we want to welcome the preacher of today, and I would like to put our hand together as he is coming. Let's put our hand together.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha kweli jamani? Kuna furaha kweli? Kuna furaha. Haleluya.
Amen.
So leo nitahubiri bila Biblia kwa sababu Biblia yangu haijafika. Na nitafurahi. Where's my Bible? Ama umeorganize aje? Umeorganize aje? Where's my Bible? Nangoja kuona pia kwa service utaanguka pale. Let us appreciate kwa sababu yake, tu appreciate kwa sababu yake. Wow, tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupatia na ametuwezesha kufika kwa nyumba yake hii asubuhi. Habari zenu?
Nzuri.
Hamjamboni?
Jambo damu ya Yesu.
Hamjamboni church? Hamjamboni my people?
Jambo
Hamjamboni? Wangapi wana furaha asubuhi? I want to teach something today. Nyinyi ni watu wazuri na ni vizuri pia tujifunze. I just want to teach. Sababu in this life, if you are a good preacher, you must learn to be a good teacher. Amen. As a leader of the microphone, wewe ndio unakuwa unafaa una lead watu kwa maombi, then unatupatia program zote. So next time whoever will be leading the program, yeye ndiye atakuwa anaongoza mpaka maombi. Ni sawa? Yeah, hakuna makanga hapa ya kuchukua pesa. Every person must sweat. So Boni, be ready to sweat. Eh? When people are praying, wewe ndio unaomba kuliko watu wote, ni kama umemeza machine kwa sababu wewe ndio una lead the program. Yeah. Whoever is leading the program must raise the standard ya prayers. Na nyinyi wote siku yako ikifika, you must lead prayers. Si Irene ati siku ya tunachagua nani programa na nani ndio ana lead prayers. Yeah, everyone must learn. Si ndio? Kila mtu si anajifunza. Si hakuna mtu anajua. Sualikwe nyumbani. Imagine sasa umealikwa nje, utakubali kwenda? You won't go kwa sababu you are not perfect at home. So you must be perfected at home ndio uweze kuenda nje. Imeeleweka Ann? We nani ma'am? Imeeleweka? Siku yako ikifika ya kulead program is you leading the prayers. Hata kwanza nimefurahi kwa sababu instruments hajalia. I expected to hear voices in this church ya youth wanaomba. Youth are like this. Aha, atamaliza saa ngapi? But it is well and good. Ya watu wanaanzanga kuangalia. Next time utakuwa unafunika macho. Ya tatu unaanza ikifika one month hata wewe pia umeanza rakakakaka and you are growing and it will be a blessing. I want to teach concerning Proverbs chapter 20, 27 verse Proverbs chapter 23 verse 7. Proverbs chapter 23 verse 7. Proverbs chapter 23 verse 7.
My topic of today, the headlines are mentality change. Mentality change. Write it down. Mentality change. Mentality change. Proverbs chapter 23, verse 7. Every man stamps his value on himself. A man is made great or small by his own mind. Lucy, read it loudly. Mama, you have the microphone there. 1, 2, 3, go. Yes.
Proverbs 23:7.
Yes.
Come on and have some more, he says, but he doesn't mean it. What he thinks is what he really is.
What? Ongea hiyo kitu vizuri ya mwisho wewe, the part B, yes.
What he thinks is what he really is.
What he thinks is what he really is. Another version. Another version. Another version. Yes. Read it loudly. Another version.
Proverbs 23:7.
Yes.
For as he thinks in his
For also English kama mtu wa university wewe usiniangushe.
for as he thinks in his heart.
For us he thinks, for us. So for us, wewe kuna us na us.
S.
Huh?
S. For as he thinks in his heart, so is
Yes. So is he.
he eating and drinking, and he says to him, but his heart is not with you.
Uh-huh. Mm-hmm. Every man stamps his value on himself. Unajua tuko na counterfeit na kuna original. And in this life, ukijiweka kwa position ya kukua counterfeit, you will become fake. Amen. Unanisikia kweli? Mi siongeleshangi watu waniongeleshi kwa sababu mi siongelelei na mabuku. I'm speaking men that are hard, that are alive. Hallelujah. Unajua, in this life, a man is made great or small by his own mind. Write it down. A man is made small or great by his... Next time carry something wewe. You niwape pesa uende ununue kitabu. Okay. A man is made great or small by his own mind. For how you think, you become. Hallelujah. Unajua kwa hii maisha as youth and as young men, in many times you also they say that our parents are there, will support us. Our neighbors are there, will help us do this, blah, blah, and that. Without knowing that we also have a destiny and we also have a future. Hallelujah. What is mentality change? What is mentality change? What is mentality change? How do you understand it? Mentality change. Yes, mentality change. Mentality change. Speak. Mentality change. Yes, this is a question to all. Mentality change. Help us. Please. You have the microphone. Help us. Whoever has the microphone, help us. What is mentality change? Mentality change. Kwa sababu mtu that impossible are possible. Write it down. Mentality change is a state of believing that impossible are possible. Mentality change is a state of believing that there is a better me that has not seen the light. Mentality change is a state of a belief that there is a better me that has not seen the light. A better me that has not seen the light. Inaingia kweli? Ama na shout tu. Basi simnizindikishe na amen. Aki church, aki youth, simnizindikishe basi na amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua, hear this now. In this life, if you are still a youth, ukipoteza focus when you are young, it means that your future will be destroyed. Kwa sababu ulipoteza focus when you are young.
Nasikia mtu akishapoteza mwelekeo bado akiwa young, it means that ule ni mtu ambaye hana choice. She or he will be operating under any circumstance. Kitu yoyote tu ambaye that is around atakuwa na operate under that. Ni mtu ambaye hana uchaguzi, yani ni mtu ambaye ana nini? Sasa nitasemaje? It's like somebody you are going to a hotel, unapata mtu anakula maori. Do you know maori? Do you know maori? Where do you know maori? Sasa do you know maori? Wewe unafaa kujua. Do you know maori? Do you know maori? Okay, tell them what is maori. You don't know. Unajua maori? Speak up kwa lugha ya wanaelewa. What is maori kwa English?
West.
Maori ni nini? We always get. Tunaendanga kwa hoteli nasema leo nataka maori. Sasa tena hujui. Ah, basi hiyo kitu sijui. Anthony, help them. Maori ni nini? Hata hujui maori. Yeah. Hallelujah. Amen.
Amen.
Haya, tuanze pole pole. Tuanze pole pole. Lungs kwa Kiswahili inaitwa? Eh?
Mapafu.
Lungs. Eh?
Mapafu.
Mapafu.
Mapafu ni ribs.
Lungs in Kiswahili zinaitwa? Okay, ukisema mapafu, what about the ribs?
Mbavu.
Mbavu.
Eh.
So unasema mapafu nini?
Lungs.
No. Okay. Aya, liver kwa Kiswahili inaitwaje? Ini unafaa nyinyi wote mjibu kwa sababu you always buy it. Ama you don't eat it. Maini. Kwani hamkuli maini nyinyi wote? Hallelujah. Lungs are the maori. Lungs are the maori. And then you find a googling. Sasa mnajua wangapi wamewahi kula lungs? Mimi kula lungs. Kula lungs. Akiangai lungs in many times inaunganishagwa na maini. Mtu anasemanga nikatie maori kidogo na maini kidogo, mix them. Kwani jamani, si wanakuulizanga unataka maini mix ama maini plain? Ama mlulizangu nyinyi?
Alulwagi hiyo.
Oh, juagi hiyo.
Hatuulizangwi.
Lazima unataka maini. Hiyo maini.
Woo. Okay, now let me speak lugha ambayo watu wote wanaelewa. Now you are getting now to a hotel and you are finding others are feasting on maini. Then you find yourself kwa hoteli, hata wewe pia unauliza kwanza nipatie menu. Then now you are given the menu, you should be choosing your taste, but kwanza una confirm na hiyo maoni hiyo maini umemletea, how much does it cost? Ina maana kwamba you don't have a choice. Hallelujah. Na unajua si vizuri uende kwa hoteli kama una appetite. You will waste your money. So in many times we are wasting our lives kwa sababu we don't have a choice. As youths, Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we are neglecting things. Yani una neglect tu kitu ambaye, yani you are getting to a supermarket, then unapata kuna karatasi imeandikwa hapo, do not steal, CCTV surveillance 24 hours. Then wameandika hapo, if you are found stealing, whatever you steal, you will pay 10 times of it. Then you find somebody ameenda kwa supermarket, yes, maybe ameiona na hajasoma, ameneglect. Ama ameiona akaisoma na hajajali, hajamsumbua. Then anaenda as far as of stealing, anaanza kuweka kwa mfuko. Na already ishawekwa sheria hapo, if you are found you will pay 10 times. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mentality yake iko wapi? Person like mentality yake, akili yake iko wapi? Speak up. Anafaa apelekwe Mathare ama anafaa apelekwe rehabilitation? Eh? Pelekwe kwa polisi. Sheria is that you pay 10 times. So huyo mtu atapay 10 times. Bwana Yesu asifiwe. So sikia. Kama Inasema as a man thinks, he becomes. Inamaanisha in this life you should learn to think positive. You should learn to be positive in life. Even though the negativity are there, lakini learn to train your thoughts and your mind in a positivity manner. Hallelujah. Wakati ulikuwa you are still going to school. Ama kuna watu bado hapo they are going to school. Unasema when I grow up I would like to be, I would like to be, I would like to be. Yawa, hamwendi shule saa hii. You are going to school during those days. Ulikuwa unasema ungetaka kuwa nini? Ha? Ulikuwa unataka kukuwa pilot. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hauko umefika kwa position ya kujua vile maisha huwa. Then you find someone alikuwa anasema when he was in school that when I grow up I would like to be a physician, I would like to be a doctor, I would like to be a pilot. Then kwa sababu you are losing focus of life, as the days goes, as your knowledge increases, unafika to a position ambayo unaanza kuwaza, any work yenye itakuja I can do it. Unaingia kwa high school. Na unajua wanasema ukiona mtoto ni mwerevu form 1, form 2, form 3, mungoje form 4. Akitoboa hapo, jua huyu jamaa alikuwa mwerevu ya ukweli. Me, I know a man. Tulikuwa na yeye shule. We started with him class 4. Number 1, hiyo shule yetu ilikuwa inajua ni yake. Hata mfanye nini ni ya nani. It happened that siku ya KCPE, this man became number 2. This man became, alikuwa na mentality kwamba I always win. So hakujua kwamba kumbe kuna mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii that will come to win. Then it happens, mami. Shule yenye aliitwa hakuweza kuenda. So he joined our school kwa sababu hawakuwa na school fees za kutosha. So sitaki kuambia nilipata marks ngapi, but by then nilipita. Ngojeni, nilipita. Hallelujah. Unajua, can I teach you something? Hata kama ulikuwa una fail kwa shule, don't ever tell your children that you are failing. Wataanza kufail. Speak positive things concerning their lives. Unanisikia kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Tudanganya.
So hear this. This man, it happened that we joined the same high school with him. Form 1. Kata akaanza sasa. Na this man alikuwa mwerevu. Yeah. Tulikuwa streams tatu, watu kama 100, tulikuwa 150 something. So tulikuwa na streams, tulikuwa na green, tulikuwa na hizo streams, you know them, wale walienda high school kama sisi. Hallelujah. Wakati ilifika, now tumefika form 3. Unasikia watu wanaanza kusema form 4 ndio mwisho, tunataka kuona huyu jamaa. We want to see him. Ningekuwa na time ningeonyesha sasa hivi huyu jamaa Facebook anakaaje. Sababu wakati mtihani iliingia form 4, this man failed. Failed. He lost focus of the education after failing. Ile kitu hakujua ni kwamba there is a better person inside him for tomorrow. You can fail in your KCSE, you can fail in your university level. Lakini kwa sababu you have a positive mind, your life must be good. Kwa sababu kuna positive mind. Unaweza enda mpaka kwa college unasukumwa. Unajua wazazi, do you know what happens with us as parents? Your parent tried his or her best to become something better in the community, yet he failed. Then anaanza kukupush na hiyo kitu, nataka mtoto wangu akue hivi. He or she failed to that position, anaanza kukusukuma. Na yet mwenye anakusukuma na ashaona you are good in this area. Hiyo ndio maana CBC ilikuja. Ndio wazazi sisi tusisukume watoto wetu wasomee kitu yenye sisi tulifail. Wasome kitu ambaye wanaenjoy. Hallelujah. Mathematicians in the house. Ni nani hapa? You are good in mathematics during those days. You are good in those days. Yeah. Thank you. Unaona sasa now we are saying those days. Be blessed. Sasa ni high five. Yeah, those days. Praise God. So hear this. Our mentalities can make us become poor.
Or rich. Mentality yako inaweza fanya ukuwe maskini. Hakuna mtu zaliwa kama ni maskini. Is their mentality that makes them become poor. Unanisikia kweli? Youth, are you hearing me today?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So hear this. As youths, don't lose focus of life. Don't lose focus in this life. The life has got many battles. Iko na challenges mingi. Ups and downs are there. Lakini we are focusing for the best. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha mbaya. Lakini kuna watu ambao hiyo maisha mbaya ndio wanapenda. Even hata watakuja kukosa watasema mimi ni maskini na nimezoea. Niwachieni na umaskini ya. Yaani yeye alishachukua umaskini akajiingizia. Now she is becoming poor kwa sababu whatever she is speaking. I said this. Kitu ambaye mtu anaconcentratea sana, hiyo ndio ina control maisha yake. Mama, ukijifunza ku speak evil of your life, hiyo ndio itakuwa inatendeka. Na after all nilisoma, nilifika high school na hata sioni kama kuna mtu mwenye aliprosper kwetu. You will never prosper. Sema hallelujah. Unasimama unasema even things are tough, I must be the Joseph of my family. Hallelujah.
Amen.
Hata kama boma yenu watu wako chini aje kwa ufukara mpaka hawajiwezi, lakini wewe unasimama wima unasema I must learn to speak positive of my life.
Yes.
Can I tell you something? Mmewahi ona wale watu walisoma kitu wako na madegree, alisomea daktari, alisomea sijui pilot na maengineer, na saa hii kazi wanafanya si kazi yenye walisomea. Ah, kiangai. Just help me hold this phone. Hold on. Ni hapa hivi, enda tu nisikize. Ujue nimpe na Lamek aongee na yeye na Lamek. Be blessed with that. Hallelujah. So sikia, walisomea vizuri and they prospered in their education. Lakini wamefika to a position anasema basi any job itakam. Any job yenye itakam. Any job. Losing the focus. Any job yenye itaku. A certain lady came to me akasema, basi mi hata kazi ya nyumba, bora tu niitiwe, bora tu ni kazi hata kama ni ya nyumba, I'll go for it. I told God during my days, siwezi fanya kazi ya sewage ati watu wapupu kwa choo, choo ijae alafu mimi ndio niitwe, nikuje na tank, nikuje na tank nianze kuchota mafi ya watu na ndoo ati mimi naenda. That is not my job. Hallelujah. We unanisikia kweli?
Yes.
Hadi mtu anakuambia tu, unajua in this life hata kama una kitu, hata kama una pesa, kuwa tu smart. Kuwa tu nani aje? Smart. Hata kama una pesa, kuwa tu aje? Haki youth muongee.
Smart.
Si mnakuwa tu smart. Young man, si uongeange hata wewe.
Yes.
You become smart. Amen.
Amen.
Unajua mtu, appearance ya mtu itakuonyesha huyu mtu ako na shida ama huyu mtu ako aje. Ako aje. Haya, wangapi umewahi itishwa pesa, mtu amekuomba pesa, ukamwambia huna, akakwambia unamnyima. The appearance is good. Nani hujafika hapo bado? Kuna watu ambao wanaweza kukuona na badala kuja kuombe, anaona huyu hata kwanza nimemshinda. And in this life many a times you find yourself staying with friends ambaye hata ukiangalia wewe ndio umewashinda na hakuna kitu nawapatiaga na wewe ndio umewashinda. Kuna kasichana moja came here akaniambia, pasi marafiki wale wote wako niko na wao wote hawana kazi mpaka wanakuja kuniomba. Na mimi wanakuja kuniomba hata mimi sina kazi kama wao. Birds of the same feathers, they are flocking together. Hakuna mwenye anaweza saidia mwingine. And that is why Jesus said, kipofu hawezi akaongoza kipofu mwenzake. Are you saying amen?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua in your youth, saa zile ukiwa young hivi, Bible inasema andika chini. Wewe write down your vision. Write down your vision. What do you want to become in life? What do you want? Kama unataka kuwa mama watoto kesho, okay, write it down. I want to become a mother of 10 children. Write it down. Hey, I want to become a professor of my family, of my generation. I want to become a role model for my children. Yeah, you write it down. Unajua unaweza kuwa mzazi wenye hata watoto wako wenyewe hawakupendi, hawapendi tabia yako. Na wewe ni mzazi, lakini watoto wako hawapendi tabia yako.
Unaona hata maybe baba akiingia kwa nyumba, watoto wanaenda kujibana kwa mama. And in every cases watoto wapelekangi baba yao kesi, wanapelekea madhe. Wakiona hata shule, mama, hata nini nini. Story zote kwa nyumba ni kwa sababu baba yao tabia yake ni. So sikia, I am teaching today, youths, for your children, for you to become a role model to your children. Learn to speak positive, help them in which way you can. Amen.
Amen.
Siku moja my son aliniletea ripoti ya shule, akasema, "Daddy, mwalimu amesema unitengenezee kite, nitaenda nayo shule kesho." So tuko na Moses kwa nyumba like, sasa kite ni nini? So nikaambia Seth, enda kwa mama akutengeneze. Aliniambia nikiwa bedroom. So akakimbia kwa sababu hii ripoti alinyamaza naye nirudi kwanza. So akaniambia, nikamtuma kwa mama yake. Kwenda kwa mama yake akamwambia, hebu hiyo kitu uliza baba. Sasa akamwambia hata baba hajui. Na kitu ni mbaya sana kama mtoto anaanza kuwafundisha kitu na nyinyi watu wakubwa. Ati hata teacher alituchorea, wacha niwalete. Ndio tunakaa chini. Ah? Ni hii. Then sasa si tushaijua. Then kaambia sasa wacha mama yenu akutengenezee hiyo kitu. Sasa mwanza na karatasi. Na nitakata wapi? Kapatia, hebu pelekea baba nikunjie kwanza alafu lete nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mbaya kama mtoto wako ashajua hujui kitu. Na ikweli kama hujui unaanzanga sinalipanga school fee. Huyo mwalimu anaanza aje kukutuma kwangu? Hiyo pesa nalipanga ni ya nini? Now you start complaining. Hata usipoambia mtoto kwamba you are never performing well in school, ashajua tu huyu naye alikuwa ana perform. Next time hata kuja kukuuliza vitu kaa hizo, atakuwa anamalizana na mwalimu. Mwalimu, wazazi wangu hawajui hiyo kitu, tusaidie tu. Mtoto wako hajawahi kukuletea kitu ngumu bado ukashindwa hajawahi leta. Hey! Wait, inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hear this. Whatever you lay down today will help you tomorrow. Write it down. Whatever I lay down today will help me tomorrow. Whatever I lay down today will help me tomorrow. Yeah, it will help me tomorrow. Whatever I lay down today as a young person, it will help me tomorrow. The Bible says, from the abundance of the heart. Yeah, you must learn to speak positive for your life. Learn to speak good things. Nasema hata kama sina watoto, lakini my generation we shall be taught by God. Yeah, hata kama sijaolewa, but oh God, lazima niweke kwa position nzuri. Sikiza, youths, you can be in a church kama hii. People are praying. Pastor anaambia watu waombe na wewe unacheza. Usishangae kama siku moja unakutana na mtu mbaya in this life ambaye badala akuweke vizuri anakuweka na shida. Anakuweka na hakuna kitu mbaya kama nyumba kila saa imejanga tu ma complaints. Sikizeni youth. Tumefika to a position ambaye watu wenye wameoa they don't want marriage. Watu wenye wameoa they don't want marriage. Lakini wale wameolewa, wale hawajaolewa they want marriage. Wanaitaka kabisa. Mpaka hata wengine wanasema na huyo mama atawachana na huyo bwana siku gani nichukue tu yeye. Na kuambia kitu imeshinda mwingine usifikirie utaweza. Kama hakuna amen, malaika wananiambia amen kwa sababu najua I'm preaching today. Hallelujah.
Amen.
Ile kitu ambayo imeshinda mwingine, usijibebe wewe mwenyewe that you have strength ama you have the capability to do it. In everything lay first the foundation. Woo, woo. Nimekuwa nikifundisha hapa kuhusu tai and eagle. Ndege ya tai wakati ijaanza kufanya kitu yoyote, first inaangalia maeneo ambayo inaenda kujenga nyumba yake. And I taught this to them that were there. I said that ndege ya tai many times is not found in Africa. Ndege ya tai many times inapatikana kwenye nchi za Asia kule.
Na hii ni ndege ambayo ikitaka kujenga kiota chake inapanda juu. What is the tallest mountain in the world? The tallest mountain. Everest. Hiyo ni watu wote wanajua kwa hicho. Hapa kuna mtu ajui. So sikia, ndege yake inapanda juu kabisa. Mahali inaenda kujenga nyumba yake, kiota chake, ina survey security inakaaje. Na hapa ni maadui ya kina nani zinapita. You must note down everything you want in life. Mimi niko na vitabu mingi ambazo nimeandika zimejaa na kwa na drawer yangu nimeziweka. Hata many times naambianga Mama Seth, usijaribu kuunganisha vitabu zangu na vitabu za watoto. Juu watararua hizi zangu na zao hawatumii. Hizi zangu zikae kwa drawer yangu. So sometimes naendaga kwa hizo vitabu naangalia when I was a youth. Kuna wakati ambaye tunge mobilize, we were getting to Arboretum. Tunaenda Arboretum, tunafurahi kama vijana, tunakimbia ikifika lunch, tunakaa chini tunakula. Nyinyi watu bado sijaona kama mna mobilize, but I think you are doing it. Very soon si mtaenda retreat mahali. Ama holier than thou, we don't do that pasi. Yeah, we are holy, we don't do that.
Pretender.
Huh?
Pretender.
Now they are praying. Uh-huh. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So during those days, ningeandika chini zile vitu nahitaji in life. By the way, nani, young man, I never knew that. Naweza simama mbele ya watu nihubiri. I never knew that. In fact, hata nikiomba, I never prayed for that. I never prayed for that. But I was laying foundation, nasema Mungu, watoto wangu, unajua the life we were raised. Let me speak this. Sisi maisha ambayo tulilelewa, mama yangu mzazi alikuwa anapika pombe. Our firstborn sister alikuwa anapika pombe. Hata mimi pia nilikuwa napika pombe. Sister yangu mwenye ananifuata alikuwa anapika pombe. Haleluya. Nakumbuka firstborn wetu, sister wetu alishikwa akaenda kulala kwa polisi kwa sababu ya pombe, and she slept there. Asubuhi alifagia police station mzima akachiliwa aende. So I was like, wakati nilikuja sasa church, I'm still a youth. Nilikuwa naambia Mungu, Mungu, ile life ambayo tulipitia sisi ya kustruggle, ati we are napiga pombe ndo nilipe school fee. I won't do that. Watoto wangu, Mungu utanifungua njia, utanipatia pesa na utafungua mbinu zote za watoto wangu kusoma. We, hata kama una watoto nasemanga tu amen kwa sababu they are coming.
Amen.
Kila mtu Mungu alimuumba na productivity, you must produce. Kwani nisiseme kwa nini?
Amen.
Haleluya. Ati unapata mwanaume anasema mimi peke yangu kwetu mimi ndio nimewahi sikia wazazi.
Amen.
Mimi hata nikienda nje sirudingi na mimba. Si unapeanaga mimba? Okay. Be blessed for that. Wanaume unajua wanajichocha, mimi ni mtoto mzana nikienda sirudi na mimba. Lakini si you are the carrier. Ama who is the producer? Oh, the carrier ni mother, a woman, badala tuseme ni me. Me. Kwani kusema tu me. Hallelujah. So as youths, if you choose to remain in one position of life, you will remain there. Watu wale utakuwa unakutana na wao ni watu kama wewe, watu ambaye hawana desire ya kuendelea, watu ambaye hawana choice of life, watu ambaye washafanya uamuzi, kama ni mbaya wache kuwe hivyo. Amen. Nani anaamini Mungu siku moja uvae macho nne? Church, yes. Now we've started laying the foundation. One day coming, uwe na macho nne. Uwe na macho nne. Okay. So, hamtaki macho nne. Hallelujah. Hello. You semeni amen.
Amen.
Now hear this. In your youthful state, haujachukua vitu kuwa serious. Nasema after all, I have people ambao wako nyuma yangu, they will support me. The days are coming that you will be standing alone. Na kuna watu ambaye they will be depending on you. Now you are depending on them. You are depending on somebody. But a time is coming that you will be depending on yourself. Vitu zote unataka ni wewe mwenyewe. Mimi siku hizi vitu zote nataka nang'ang'ana mimi mwenyewe nitafute vile nitazipata.
Unasikia nakaa chini nikisema nikipata pesa, nikipata pesa. I don't have that money. Nikipa?
Nikipata.
So you find yourself, you are young like this, you've never laid the foundation of your future, whatever you want with life, you've never laid it down. Unafika position ya 45 years. Then sasa 45 years, umezaa mtoto ako na 5 years sasa. Alafu unapata mama ako na 45 years ama baba ako na 45 years, anaambia mtoto wake wa 5 years, mtoto wangu nataka kukusomesha, ukimaliza masomo utakuwa na kazi mzuri, na ukipata kazi mzuri utanijengea nyumba. Okay, let us do the calculation. A mother is 45 years, mtoto yuko 5 years. Amen. Kama mtoto yuko 5 years, then amalize primary school. Akimaliza primary school, mtoto anaingia primary school na miaka ngapi so far? Na akisimuonge tu youth jameni. Simseme kwa sauti. Okay, si ni wewe uliingia kwa shule, uliingia pia na miaka ngapi tupige na yako? 4 years. Okay. Eh? 2 years. 2 years anajua hata kuongea.
Playground.
Yes ma'am.
Grade 1, 6 years.
Grade 1, 6 years. Okay, wacha tufanye calculation na hiyo. Mtoto nao yuko 5 years, hajaanza shule. Si ndio? That is what we mean.
Ameanza pre-unit.
Yeah, okay, tunaanza na 1 primary.
1 years.
Si ndio? Yeah. Now is 6 years. Alafu akimaliza primary school ako na miaka ngapi? Aki si calculation simple. Tunapiga hiyo yake, hiyo yake.
14.
14 years amemaliza primary. So 14 years plus ya mama yake 45 years. Yes. Speak up jamani.
59.
So the mother is 59 years na mtoto ako na 14 years ndiye amemaliza primary. Na mama anasema huyu mtoto ndiye atanijengea bunga.
Bungalow.
Then huyu mtoto ana progress with education, anaingia high school. How many years?
4.
Now 4 years plus 14.
18.
Now he's 18 at 4? At form 4. Hallelujah. Okay, add the 4 years to the other one.
63.
63 years. Haya, kama ni 63, hata kuna nguvu kweli? Okay, wait. Huyu mtoto ameenda university kweli? Haya, add the years for university. Add the 4 to the mom. Kwani shida yenu ni nini watu wa mathematics?
7.
67. Now how old is the son or daughter? 22 years. Okay. Now the son or the girl is 22 years. The mom yuko, the father yuko, how old? Kuwaga kwa class. Yes. How old? 67 years. Praise God.
Amen.
Okay. At 67 years, hawezi maliza university pa na anapata nini? Kazi. Atangojea for how long apate kazi? Calculation simple.
3 years.
Okay, now 3 years. How old is the mother now?
70.
70 years. Sasa niulize, ataishi kwa hiyo nyumba? Lay your foundations when you are young. It will help you tomorrow.
Amen.
Andikeni hizi vitu chini ya youth wewe, kwa sababu tomorrow utazihitaji. So mzazi mwenye ako na 70 years na mtoto wake how old is?
22.
22 years. 22 years.
26. 25.
25.
Eh?
25.